Je, una mpenzi? Lu Jin anamjibu, ndiyo, bado namfuatilia. Na najua umefanya utafiti kuhusu yeye. Mama yake Lu Jin anasema, Shang Nan si mzuri kwako. Umekuwa ukifanya kazi na Lehman kwa miaka mingi, yeye ni bora kwako. Lu Jin anajibu, sisi ni washirika wa kazi tu, ndiyo maana hawezi kuwa mwenzi wangu kamili. Mama yake Lu Jin anasema, kama unampenda Shang Nan sana, basi ningependa kukutana naye. Lu Jin anamwambia Shang Nan kuhusu hilo. Kwa hiyo, Shang Nan anaomba msaada kwa mjomba wake Juan na rafiki yake Zawi ili aonekane kama mwanamke mstaarabu. Kisha Lu Jin na Shang Nan wanakwenda kukutana na mama yake Lu Jin. Hapa tunagundua kuwa Lu Jin ana miaka 36 na Shang Nan ana miaka 21. Mama yake Lu Jin anamwambia Shang Nan, umevaa kama mtu mzima. Shang Nan anasema, mimi huvaa hivyo kila mara. Kusikia hivyo, Lu Jin anaanza kukohoa kwa sababu anajua kuwa Shang Nan si mtu mzima kihivyo bali ni mcheshi sana. Mama yake Lu Jin anataka kuzungumza na Shang Nan peke yake, kwa hiyo Lu Jin anaondoka. Mama yake anamuuliza, unataka pesa? Shang Nan anajibu, ndiyo, kwa sababu babu yangu ni mzee na nahitaji pesa kwa ajili yake, na pia kuna matumizi mengine ambayo hupata kwa kufanya kazi kwa bidii. Mama yake anasema, ukimwacha Lu Jin nitakupa pesa nyingi. Shang Nan anasema, sijihisi vizuri. Naondoka kwa sasa, kisha anaondoka. Baadaye anamwambia Lu Jin, ningepaswa kukubali ofa ya mama yako kwa sababu nikikuacha nitapata pesa nyingi. Kusikia hivyo, Lu Jin anasimama na kuondoka karibu naye. Shang Nan anamzuia na kusema, nilikuwa na utani tu. Lu Jin anamketisha juu ya meza na kusema, usifanye utani kama huo tena. Wakiwa karibu kubusiana, ghafla mlio wa jiko la presha unalia. Lu Jin anamchukua Shang Nan kwa mikono yake na kumpeleka jikoni. Asubuhi iliyofuata, shindano la upishi linafanyika kati ya wapishi wote ambapo meneja Shen, Chongzi na Lehman ni majaji. Shang Nan anashinda shindano hilo. Lakini Chef Lu anawachochea wengine kwamba Shang Nan ameshinda kwa sababu ana msaada kutoka kwa Lu Jin na kwamba mteja wao mkubwa, Bi Jung, akija kula, Shang Nan atashinda tu. Shang Nan anafanya sherehe katika mgahawa wa babu yake na anawaalika watu wengi, jambo ambalo Lu Jin halipendi kwa sababu hajazoea kukutana na watu wengi. Babu yake anatangaza kwamba nimefanya sherehe hii kwa sababu Shang Nan anakuwa mpishi mkuu. Anaongeza, bosi wa Shang Nan pia yupo hapa, anaitwa Lu Jin. Watu waliopo shereheni wanamuuliza Lu Jin, Shang Nan ni nani kwako? Lu Jin anasema yeye ni mpenzi wangu. Wakati watu wanajifurahisha katika sherehe, Shang Nan anakunywa pombe kupita kiasi pamoja na marafiki zake. Lu Jin anajaribu kumfikia lakini watu mbalimbali wanamzuia. Unwan anamjia na kumwambia, ingawa watu waliokuja hapa si ndugu wa damu wa Shang Nan, lakini ikitokea jambo lolote kwake, watu hawa wapo tayari kumsimamia na kumlinda. Akisema hayo, anamtisha kidogo Lu Jin kisha anamwomba kwa heshima asimuumize Shang Nan kamwe. Baadaye, Lu Jin anapomuona Shang Nan akiwa na furaha kwenye sherehe, naye pia anajawa na furaha. Baada ya sherehe, Shang Nan analewa sana. Kwa hiyo, Lu Jin anamlaza kitandani. Wakati huo huo, Shang Nan anasema, nina njaa. Lu Jin anaenda jikoni kumtengenezea noodles. Wakati huo, Min anamwambia Unwan aende kumuuliza Jao anajisikiaje kuhusu Mangin. Basi mjomba anamfanya Jao anywe pombe nyingi na kumuuliza hilo swali. Jao anasema, sina hisia zozote za kimapenzi kwa Mangin. Wakati huo huo, mjomba alikuwa amempigia simu Mongshin na ameiacha simu ikiwa imewashwa, hivyo na yeye anasikia yote. Kwa upande mwingine, Lu Jin anachelewa kutengeneza noodles, kwa hiyo Shang Nan anaanza kula noodles mbichi. Lu Jin anamuona na yeye pia anafanya hivyo hivyo. Asubuhi yake, Chungzi anakuja kumchukua Shang kutoka nyumbani kwenda hotelini. Wakiwa njiani wakizungumza, mada ya Lehman inatokea. Chungzi anasema Lehman ni rafiki yake wa chuo kikuu na anaanza kumsifia. Mpishi mmoja anawaona pamoja, anakimbilia hotelini na kuwaambia wengine. Shang Nan anapofika hotelini, Xiao anamwambia, wewe na Chungzi mko kwenye uhusiano. Lakini Shang Nan anajibu, hakuna kitu kama hicho. Kisha Shang Nan anawaambia wapishi wote waanze kufanyia mazoezi sahani kwa ajili ya mwenyekiti atakayekuja kwenye mashindano, ambapo yeye ndiye ameamua menyu. Wapishi wote wanasema, ni wewe pekee unayejua kupika vyakula hivi. Sisi hatujui. Shang Nan anakasirika. Kila mtu anadhani atashinda mashindano kwa sababu ana uhusiano na Chungzi.
Wakati huo huo, mpishi Lu pia anakasirika na kutoka kwenye sura yake tunaona ana mawazo ya ujanja fulani. Shang Nan anarudi nyumbani akiwa na huzuni. Lu Jin anampeleka sokoni kununua mboga ili amfariji. Wanaporudi kutoka sokoni, karibu wabusiane, lakini mjomba mmoja anawashtua, kwa hiyo wanashindwa kubusiana. Siku inayofuata, Bi Jung anakuja hotelini na vyakula vyote vilivyochaguliwa na Shang Nan vinapelekwa kwake. Anasema vyakula hivyo ni vya bei rahisi. Shang Nan anamwambia Xiao, mpe sahani ya mwisho niliyotengeneza. Kisha Shang Nan anaelezea kuhusu sahani hiyo. Lakini wakati sahani hiyo inafunuliwa ni tofauti na ile aliyoelezea. Leman anaelezea maana ya ndani ya sahani hiyo na kutoka hapo Bi Jung anahitimisha kuwa Shang Nan hampendi mmiliki mpya wa hoteli, hivyo amefanya hayo yote kuwadhalilisha. Shang Nan anasema hajafanya hivyo, lakini hakuna anayemsikiliza. Jikoni, meneja Shen anamuuliza Shang Nan kuhusu sahani hiyo. Xiao anasema, nilimwona anatengeneza kitu kingine kabisa. Mpishi Lu anamwambia Shang Nan, wewe na yule mteja wa chumba 1123 mlikuwa kwenye uhusiano na sasa kuna tatizo kati yenu, lakini usihamishie hasira zako kwenye chakula. Shang Nan anajibu, acha upuuzi. Sahani hii haina uhusiano na hayo. Wakati huo huo, Lu Jin anakuja kuzungumza na Shang Nan peke yake na kumwambia, nenda nyumbani. Nitashughulikia yote haya. Kisha Lu Jin anamuita Xiao. Xiao anasema Shang Nan alitengeneza truffle mushroom na anahisi kuwa mpishi Wang na mpishi Yu ndio walioibadilisha sahani kwa sababu wamekuwa hotelini kwa miaka mingi bila kupandishwa vyeo, lakini Shang Nan alipanda cheo mara tu alipojiunga. Hivyo wanamwonea wivu. Baadaye Lu Jin anamuita mpishi Yu na kumuuliza kama alibadilisha sahani hiyo au la. Yu anasema sikufanya hivyo. Lakini Lu Jin anasema kwa mujibu wa sheria za hoteli, mfanyakazi yeyote anayetumia kiungo cha gharama kubwa lazima akiweke kwenye kitabu cha kumbukumbu. Kwa mujibu wa kumbukumbu, jana usiku ulichukua black truffle, sasa umetumia wapi? Yu anasema nilitengeneza sahani kwa kutumia black truffle, lakini haikutokea vizuri, kwa hiyo niliitupa. Lu Jin anasema hapana, uliibadilisha na sahani ya Shang Nan kwa sababu truffle ya Shang Nan ilipatikana chini ya dawati lako. Baada ya hayo, Lu Jin anamfanya Yu akiri kuwa alihusika na kubadilisha sahani, na wakati huo huo Chongzi alikuwa anarekodi kila kitu ili kuwe na ushahidi. Lu Jin anarudi nyumbani. Shang Nan anasema twende pamoja. Tayari nimewaambia mjomba na Jaudi kuhusu yaliyotokea leo. Basi wameenda nyumbani kwako kumkemea Liman. Hapa mjomba na Jaoi wanakwenda nyumbani kwa Lu Jin na kumkemea Leman. Wanasema ulipanga haya yote kwa sababu unamwonea wivu Shang Nan. Wakati huo huo, Bi Jung anawasili na kusema haifai kwenda nyumbani kwa mtu usiku wa manane na kupiga kelele namna hii. Kama Shang Nan ana shida yoyote amwambie bosi wake Chongzi. Wakati huo huo, Shang Nan na Lu Jin wanafika na Shang Nan anaomba msamaha kwa Bi Jung. Bi Jung anaondoka. Shang Nan anamwambia Lu Jin azungumze na mama yake. Lu Jin anakwenda kuongea na Bi Jung. Anasema umebadilika. Sasa unamjali sana Shang Nan. Lu Jin anasema na wajali nyote wawili. Mama anasema basi, basi. Sasa kila kitu kimeeleweka. Anamwambia amwalike Shang Nan nyumbani kwa chakula cha jioni. Lu Jin anamweleza Shang Nan hilo. Shang Nan anasema nitafikiria na nitakuambia. Ukweli ni kwamba anasita kwa sababu ya tukio la mara ya mwisho. Huku Jaoi anaonekana akiwa na mteja na wote wanaonekana kuvutiwa. Lakini Mungshin bado anamfuatilia Jaoi na kugundua kuwa yule mteja tayari ana mpenzi na anamchezea Jaoi. Wakati huo huo, Shang Nan anakutana na Chongzi na kumpa keki kwa sababu alidhani Chongzi aligundua ujanja wa Chef Yu. Chongzi anamwambia Shang Nan, nataka kuzungumza na wewe kuhusu jambo fulani. Tunaweza kwenda kupata chakula cha jioni. Shang Nan anasema hakuna haja ya kutumia pesa kwa chakula. Niambie sasa. Chongzi anasema nitakuambia baadaye. Kwa kweli anataka kumuuliza Shang Nan kama anampenda au la. Wakati wa chakula cha jioni watu wengi wapo. Mama yake Lu Jin, Bi Jung, anawaambia wote kuwa Shang Nan ni mpishi mdogo ilhali tayari ni mpishi mkuu. Chongzi pia yupo hapo. Bi Jung anafanya ujanja. Anasema kama Shang Nan anapika vizuri, kwa nini asitupikie?
Lu Jin anakasirika na anakwenda kumsaidia Shang. Shang anahisi aibu na anaondoka. Lu Jin anamfuata. Shang anatoka barabarani huku akilia. Chef Yu anamvamia na chupa ya divai. Lu Jin anamwokoa lakini yeye anajeruhiwa kichwani kwa ile chupa na damu inaanza kutoka. Yu anakimbia. Shang Nan anataka kumpeleka Lu Jin hospitalini lakini Lu Jin anakataa na anasema, sitakuruhusu kuumizwa kamwe kwa sababu nakupenda sana. Shang Nan anapomsikia hayo anamkumbatia na kumbusu. Wakati huo huo, Mingshin anamfuatilia Jaoi na yule mteja wake aitwaye Lucas. Lucas anamwambia Jaoi, nina kazi ya haraka. Mingshin anamfuata Lucas na kuona kuwa ameingia hotelini. Mingshin anampa Jaoi anwani ya hoteli hiyo. Jaoi anafika hotelini na kumuona Lucas akifanya sherehe na wasichana. Anakasirika na kumpiga kofi Lucas. Lucas anamchapa Jaoi na wakati huo, Mungshin anajaribu kumwokoa lakini anapigwa vibaya na walinzi wa Lucas. Baada ya hapo, Lucas na watu wake wanaondoka. Huku tunamuona kaka yake Lu Jin aitwaye Lu Jung.